Bwana Yesu asifiwe. Neno tunalojifunza, tunakumbushana kwa habari mji mpya na mbingu mpya. Mji mpya na mbingu mpya. Ufunuo Yohana ile sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Ufunuo Yohana ile sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika machozi yao, katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana, ujumbe wake ni maridadi kweli kweli. Ujumbe huu unatukumbusha kwamba tuna maisha mengine baada ya maisha haya. Kila siku anapenda kusema kwamba unapoenda kwenye misiba, tunapoaga ndugu zetu ambao wamemaliza safari zao, huwa tunahuzunika kweli kweli. Tena tunajiuliza mara nyingine amekufa kwa tatizo gani? Mara nyingine tutasikia amekufa kwa ajali, mara nyingine tutasikia kwamba amekufa kwa ugonjwa fulani, lakini hatujawahi kujiuliza kwamba baada ya kifo chake huyu mtu anaelekea wapi? Sasa hatujui. Tumejifunza wiki iliyopita, maisha ni fumbo, hatujui anaelekea wapi. Na wakati mwingine tunaimba haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana, si ndio? Mbona mnaogopa kuimba? Mfi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hufi leo, utaitimiza hesabu ya miaka ya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaonana mbinguni kwa Baba. Sasa hatujui. Unajua alikwenda wewe? Ndio maana anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, si ndio? Alfa na Omega. Alfa ni mwanzo, mwisho ni nini? Omega. Kibibilia sema Alfa ni mwanzo wa kitu. Mimi na upako wa Alfa Bwana. Ehe. Mwingine anasema mimi na upako wa Alfa na Omega, na upako wa mwanzo na mwisho, kwamba nimekamilisha upako wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema, yeye anasema yeye ni Alfa na Omega. Kama yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine atakayesimama katikati hapa au atakayesimama mwanzo au ni mwisho, kwa sababu yeye ametangaza kusema kwamba yeye ni Alfa na Omega, na anasema kwamba Atampa bure maji ya uzima yule atakayekuwa karibu na Yesu. Maji ya uzima ni bure. Tunaposema uzima ni bure, ni mtu kuchagua matendo mema, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha yanayopendeza Mungu. Biblia inasema kwamba njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana, ila njia ya kwenda upotevuni ni pana, ina watu wengi, sababu watu wengi wamependa sana nini? Ulimwengu kuliko kumpenda nani? Mungu. Wakivutwa na tamaa za dunia, wakivutwa na changamoto za dunia, wakimwacha Mungu na kuabudu madhabahu nyingine na kumwacha Mungu wa mbingu na nchi. Lakini wapendwa, tunakumbushwa tutakapokuwa, hata kama tukiendelea kuomba kwa habari ya baraka, tunaomba habari za kiroho ili tufanikiwe kiuchumi, tunaomba ili tuweze kuinuliwa, lakini tukumbuke kwamba sisi ni wasafiri duniani, hatuna mji udumuo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maeneo ambayo anasema kwamba yeye atakayesimama na kusudi la Mungu na kushinda ulimwengu atayarithi haya, ataurithi uzima wa milele. Lakini anasema katika eneo fulani, anasema waoga. Jambo la kwanza tuangalie, waoga hawawezi kurithi uzima wa milele. Waoga tumeona waoga pia wapo kwenye kundi la kihatarishi kwamba hawezi kurithi uzima wa milele. Mwoga kwa sababu gani? Mwoga kwa sababu anaogopa vibaka usiku? Sio kuogopa vibaka, kuogopa ulimwengu wa giza, wakati umepewa mamlaka ya kunyamazisha ulimwengu wa giza. Kwa lugha nyingine, jana tulijifunza huko kwa Kulangwa, watu wamebeba matatizo sana kuliko kumbeba nani? Mungu. Usije ukaona makusanyiko makubwa, watu wanakusanyika mahali, wengine ni waoga, wanaogopa changamoto walizo nazo, wanaogopa mapepo, wanaogopa wachawi. Yaani yuko kwenye maombi, lakini kilichompeleka ni nini? Roho ya nini? Ya woga, hajiamini. Simaanishi kwamba watu waache kwenda kwenye makongamano ya maombi na kutafuta vituo vya maombi kwa ajili ya kuombewa. Tuko darasani. Anasema lazima usimame thabiti kumkemea shetani kwa sababu Mungu ametupa mamlaka. Eneo jingine la pili, wasioamini. Wasioamini pia hawawezi kurithi uzima wa milele. Kuna watu wengine wanakuwa kwenye ibada, anaabudu vizuri, lakini haamini kama kuna Roho Mtakatifu. Wasioamini, haamini kama kuna watu huwa wanafunguliwa kwenye maombi, ila anaamini akienda kwa mganga kienyeji, akipewa kairizi, akapewa na kitambaa chekundu, akadanganywa, anaamini, maana yeye ni wa gizani. Hivi anamwacha Mungu aliyemuumba, anaamini kitambaa, kwa sababu yeye haamini. Tunaposema Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anawezesha, na kuna watu wengine wanasema kwamba hawa watu waliookoka hawa hawaeleweki. Ukienda kwa watu waliookoka wamepoteza muda wako, utaonekana umepitwa na wakati, utaonekana kwamba hamna kitu, kwamba ni wajinga wajinga tu watu waliookoka ndio wanaweza wakawa wanafanya nini, wasifanikiwe katika maisha yao, kwa sababu yeye ana swala zima la nini, la kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haamini kwamba Yesu anafanya nini? Anaponya, anaokoa, anafungua. Haamini. Hata wale walioko nje, kuna watu wako ndani ya ibada wanasali Jumapili kwa Jumapili, anasali kwa sababu alizaliwa kuwa Mkristo, ndio sio? Kwa sababu alizaliwa kuwa Mkristo, amezaliwa kwenye dini, kamkuta babake ni Mkristo, kamkuta mama ni Mkristo. Kwa hiyo toka amekuwa anaenda kanisani. Kwa hiyo unapomwambia kwamba Yesu anaponya hakuelewi, mpaka azaliwe mara ya ngapi? Ya pili.
Akazaliwa mara ya pili ili akivue kivuli cha nini? Cha udini. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni sehemu nyingine na wokovu ni kitu kingine. Watu wanajua kwamba akiingia kwenye dini kama Mkristo kamaliza. Hivi tukiingia kwenye basi tunajua linasafiri, si ndio? Lakini unajua kituo chako ni kipi? Kila mmoja anasafiri, anajua mwingine atashuka Morogoro, mwingine akipanda hapa tu anashukia Chalinze, ndio kituo chake, lakini wote ndio wasafiri. Mwingine anaenda mpaka Moshi, ndio eneo lake. Mwingine anasafiri mpaka sehemu fulani. Unaona watu wanasafiri kama vile hawaelewi wanakwenda, lakini wanajua wanakoelekea. Shuka wewe uone kabla ya kituo. Kwanza utakosa msaada, huna ndugu, utaanza kuhangaika stendi, hakuna anayekufahamu, na maana nyingine utatwa kibaka, maana umeshuka kitu ambacho sio. Vivyo hivyo anafananisha maisha ya dini zetu tulizonazo yamkini huko ni usafiri wa Yesu, lakini nyumbani kwa Bwana ni kituo chako, kwamba direction yangu ni ipi. Kwa hiyo wako ndani ya ibada, lakini hawaamini kwamba Yesu huwa anaponya. Na hata mara nyingine tulipokuwa kwenye maombi ya kuomba, watu wananena kwa lugha kwa Roho Mtakatifu, mwingine anacheka anasema, hizi mwana kelele gani hizo? Hivi huyu ana akili kweli huyu? Yaani anajiona yeye ana akili kuliko Mungu. Siku moja tulikuwa mahali fulani Tabata kwenye huduma, kwa tumekaribishwa kwenye familia fulani, tukawa na watumishi watatu, tukawa tunaomba pale. Tulipoendelea kuomba pale, tukajikuta tunaanza kunena kwa lugha karibia watumishi tulioenda. Sasa tukaanza kushangaa zile familia ambazo zimekusanywa pale wanacheka. Yaani wanacheka kweli mpaka anakaa na chini kabisa, anacheka kweli kweli. Maana lugha ile kwake ni nini? Ni ngeni. Unapotamka pale anaona kama hivi hawa wameshakuwa vichaa. Na wakati kusema hivi hivi mlipagawa na mapepo? Mbona mlikuja kutuambia ndio mkawa na mapepo? Kwa sababu ni lugha ngeni kwao. Ni watu wanaingia kwenye dini, Bwana awe nawe, afu anakamaliza anarudi Jumapili hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye sisi tuliendelea kuomba. Tulipoendelea kuomba, tunaona wao kila mmoja ana mute kimya kimya. Mwingine anaanza kuingiwa na nguvu ya Mungu. Mwingine anaanza kuomba kidogo kidogo. Alikuwa anacheka huyo. Mara unashangaa anaanza kutoa machozi. Mara unashangaa midomo anaanza kucheza. Mara unashangaa anaanza kunyosha miguu. Mara wakuta na yeye anaanza likarabosaka, anaanza kuomba na yeye. Ilitokea hivyo. Wakasema, wakashuhudia, wakasema mlipokuwa mnaanza, mimi nilicheka mpaka nikakauka. Lakini nashangaa hii nguvu, hii sauti, hii lugha ina nguvu ya ajabu. Ilituambukiza sisi. Wapendwa, neno nasema kwamba wasioamini hawawezi kurithi uzima wa milele. Eneo nyingine, wachukizao. Wachukizao. Kuna watu wanakuchukiza kila mahali. Biblia inasema pia hawatarithi uzima wa milele. Unachukizwa kila wakati tu. Au unamchukiza mtu kila wakati, anakosa amani. Anasema hiyo ni hatari pia kurithi uzima wa milele. Eneo nyingine anasema wauaji. Wauaji. Watu wanafikiri kuwa ni mpaka achinje au ampige mtu amuue. Kuna kuua kila saa, mtu anamuua mtu kimya kimya. Ile kila saa. Kwa hiyo anamuua mtu bila, anamuua kwa maneno. Anamuua kwa maneno. Kuna watu waliwahi kuua na kunywesha watu sumu hata kama hajamnywesha. Yaani simpendi. Yaani tamani ningempa hata sumu afe. Ulishaua. Katika ulimwengu unafanya nini? Kaua. Ila ni hatua tu ya kuchukua hiyo sumu na kuweka kwenye maji au kwenye kitu na ukamua mtu. Sasa wauaji wa namna hiyo wako wengi sana. Na dhambi hii watu waielewe. Dhambi ya imagination. Kwamba sitamani kuona angekuwepo, yani angekufa ningekuwa na raha kabisa, yani huyu bwana angepotea mimi, yani ananiudhi. Kuna watu wako hivyo. Tayari ameshaua katika ulimwengu wa roho.
Anakupiga, mko pamoja na yeye, yaani akikuangalia na hasira, amekupiga na fimbo, amekukata na mapanga, amekuua, amekukanyaga, yani amekutengeneza mpaka unaona unashangaa, mbona sura yake inabadilika, inakuwa nyeusi, macho yanakuwa mekundu, kumbe anakuua. Imagination spirit. Na hili wengi waelewe. Sipendi kumwona kabisa mimi wauaji. Kwa hiyo anaanza katika roho, alafu anatokea kwenye result ya damu na nini na nyama. Kwa hiyo anakusudia, anatengeneza na silaha atakayotumia, anatengeneza na mashambulizi atakayotumia, anashambuliza na kila kitu na mipango anapanga. Kama ni watu amewasuka, haoni shida kuwaonga watu hata milioni 2 ampoteze mtu. Ila alianza katika mawazo, katekeleza katika damu na nyama. Walio wengi wanaua katika mawazo na anaacha. Mungu anasema nimeshaandika mawazo yako. Kwa mawazo ni kiwanda kinachozalisha kitu baadaye, kinatoa production baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine anasema kwamba wazinzi hawataurithi uzima wa milele. Hizi roho zimekuwa zimetawala na zinatesa watu wengi sana, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani yetu anatuwezesha, anamwezesha kila mmoja kuvushwa katika viwango hivyo na kutolewa katika hizo madhabahu na kuachwa huru katika hizo madhabahu. Hawezi kuona uzima wa milele. Eneo jingine, wachawi. Ninaorodhesha katika Ufunuo Yohana 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 ambao tulisoma. Ndio tunaona, nichukue hivi point hivi. Anasema wachawi pia hawawezi kuona uzima wa milele. Usiku wanaloga, mchana tuko nao. Yuko two in one, yuko vizuri tu, lakini kumbe usiku ni muuaji. Biblia inasema kwamba wanamtumikia shetani, lakini unasema Mungu anasema ondoka mbele yangu sikujui. Na huyo shetani iko siku atamkataa, sababu shetani huwa hana huruma. Mtu atamtumikia, atambembeleza, atamwambia nakupa na cheo, atamwambia amekupa nafasi, atamwambia hongera sana, atampandisha madaraja yote. Yani iko siku akifika last time, kile kipindi cha mwisho anasema mimi sikujui, mimi sikujui. Kwani nilipokuwa nakudanganya ukujua kwamba Mungu wako yupo, ukujua kwamba huyo Bwana Yesu yupo? Sawa, ulinitumikia mimi. Mimi kazi yangu ni kuwadanganya, nikubali, nilikudanganya, nikakusifia, ukaruka na ungo, umeniletea damu, umeua wanadamu ambao ni watu kama wewe. Kwa hiyo mimi nimemaliza nafasi yangu, naenda jehanamu ya moto. So shetani ana hila, shetani ni mwongo. Wachawi wanatumika na mwisho wa siku wao wenyewe wanaanza kugeukana. Eneo jingine, waabuduo sanamu hawataurithi uzima wa milele. Sanamu ziko nyingi. Inawezekana kuna mtu unamwabudu kama sanamu. Ukimwabudu Mungu sana kama Mungu wako, unamfanya kuwa nini? Sanamu. Kwa hiyo nafasi ya Mungu unaiweka pembeni. Na kuna wakati mwingine watu walipomwabudu mtu kama sanamu, Mungu anamwacha au anamtoa yule mtu kwake, au anamwacha na yule mtu. Msaada wa Mungu unakaa pembeni, kwa sababu anamwabudu yule mtu kwamba pasipo yeye hawezi kuishi, pasipo yeye hawezi kula, pasipo yeye hawezi kupata fedha. Simaanishi kwamba acha kuwategemea watu ambao kwenye jamii, mume wako, familia yako, ila kuna namna ambavyo mtu anamwabudu mtu, yani anamwabudu kama like Mungu wake, anafanya kama nini? Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba kuna sanamu za namna hiyo ama unaweza ukaiabudu. Kuna watu waliwaua watu baada ya kumwabudu. Mtu anachomoza kwenye familia iliyobarikiwa, watu wote macho wanamwangalia namna hii, wanamwacha Mungu. Mtu anasema unajua nina kijana wangu yuko Dar es Salaam, yuko vizuri sana, nikimwambia nitumie hata 200,000 sasa hivi anatumia.
Au kanisani haendi hata kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Baba, asante kwa ajili ya kijana wangu, amepandisha cheo, ana nafasi kubwa, amekamata, ni mfanyabiashara mkubwa, amebarikiwa. Kwa kila wakati anatembea kijijini anatamka habari za mwanaye tu. Anakuja kusema kwamba wachawi wamemloga, umeonewa wivu. Sio wivu. Mungu anaamua kumtoa, anamweka pembeni ili kusudi wale waliokuwa na mwabudu warudi kwa Mungu, nafasi ya Mungu ibaki. Unaona hicho kitu eh? Kwa hiyo jifunze hicho kitu. Mshukuru Mungu kama kuna ndugu yako amebarikiwa, mdogo wako amebarikiwa, mzazi wako amebarikiwa, au mtu unamkuwa pamoja na yeye, mwambie nakushukuru kwa ajili ya fulani. Baba, sio nguvu yake mwenyewe, ni wewe ndio uliowekeza. Ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, endelea kumlinda. Kuna watu anasema ni yeye, ni kazi yake, ni cheo chake, ni elimu yake. Na kuna watu wanaziabudu elimu zao wakamwacha Mungu pembeni, wakijua kwamba wamepata kazi kwa sababu ya shule aliyosoma. Ana masters yake, ana degree yake, ni profesa, ni dokta, oh, huyu dokta wa binadamu, ni dokta msomi. Lakini vyote Mungu ana provide. Si kwa sababu ya elimu aliyosoma na vidato alivyomaliza na kozi mbalimbali alizoziomba zikafanikisha, akazisoma na akafanikiwa, akapandishwa nafasi. Yote haya Mungu anatuwezesha. Watu wanaabudu kazi zao, anaabudu kiti alichokikalia kwenye ofisi aliyonayo. Yaani anawafanya wengine kuwa kama Mungu, wakija pale kwenye ofisi, yani wamnyenyekee, wapige na magoti, na wote ni waajiriwa, tena kwenye taasisi, tena kwenye serikali, wote wako kwenye system ya serikali. Anataka abudiwe kwenye hicho kiti alichokalia. Hawezi kuweka saini mpaka msumbue mtu, naenda kwanza, rudi baadaye, urudi saa 8, ili maana kwamba akusumbue tu na kazi nyingi, na hapo amekaa tu, labda inawezekana anafanya vitu vingine. Ukienda straight kama hujamwabudu au uonyeshi ushirikiano, anakupiga danadana. Hawezi kusaini makabrasha yako, anakwamisha. Anakwamisha mipango yako, kwa sababu yeye ni kasanamu. Ili sanamu limekaa ofisini, linataka liabudiwe. Na watu hawa kwa sababu hawamjui Mungu wanaenda pale, bosi, habari za leo? Mama jambo, tunakupenda, unajua unafanya kazi nzuri. Yaani wewe nikikutaga tu hivi nasikia raha, yaani angalau mpake pake mafuta. Kweli eh. Unasemaje binti? Nataka bosi niwekee saini hapa. Ngoja tuangalie basi. Okay, sawa. Haya, weka tuweke. Lakini ukienda mkavu mkavu, bosi, shikamoo, marhaba, za asubuhi, za nyumbani nzuri. Naomba niwekee saini hapa. Nenda rudi baadaye. So amezoea kufanya nini? Kunyenyekewa sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wamefanya fedha zao kuwa ni sanamu. Fedha alizo nazo zimekuwa kama sanamu. Anasumbua watu mtaani, habari hatari sana. Yaani yeye ndio yeye kwenye hilo eneo, kwenye huo mtaa. Yuko tayari kununua magari ya gharama. Sio vibaya kununua vitu vizuri. Ananunua ili kujionyesha na kuwaumiza wengine. Na mwingine akipita barabarani sema hivi, unanijua mimi nani? Unanijua mimi wewe? Si unanijua si wapo? Unanijua si wapo? Wapo. Yaani ukiangalia uko kwenye gari, ukiangalia wewe na kakiriku. Alafu anakuambia unanijua mimi? Anajua mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sanamu ya fedha alizo nazo na hiyo gari nzuri aliyo nayo ni ya gharama milioni 200. Kwa anaona kwamba watu wote ni takataka, anaabudu fedha yake na mali zake alizo nazo. Biblia inasema watu hawa pia mbinguni kwao ni shida kuona uzima wa milele. Mungu anapotubariki tuzidi kuwabariki na wengine. Mungu akikubariki wabariki na wengine. Weka alama kwenye maisha yako ili ukumbukwe. Weka alama kwa fedha yako utakapobarikiwa. Huwa nawafundisha kila siku, si kila fedha unayoipata ni ya kwako. Nyingine ni ya yatima, nyingine ni ya mjane, nyingine ni ya Mlawi, watumishi wa Mungu wanaofanya kazi usiku na mchana.
Wanaomba kwa ajili ya roho za watu, wanaomba kwa ajili ya kanisa. Ye kazi yake akiamka anafanya kazi ya Mungu. Walawi, si kila mkate unaopita ni wa kwako, mwingine ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na watu wanajua kwamba toka alipopata kazi yake au alipofanikiwa ni yeye na watoto wake wanasoma shule nzuri, wananunua magari mazuri, hawasaidii yatima wala mjane, hawawezeshi hata injili kusonga mbele, hawawezeshi hata watumishi wa Mungu, hawawezeshi hata madhabahu ikapendeza, hawawezeshi hata kanisa mmoja mmoja akimwona mwenzake amekwama mnyanyue, hawawezeshi. Wanajua kwamba ni stahiki yao, lakini kila siku anapenda kusema kwamba God is provide. Kwa Mungu ndiye anaweza kufanya nini? Toa kila kitu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuja kwenye sanamu nyingine, neno ni kubwa sana. Kuna sanamu za kifamilia, sanamu za ukoo. Watu mwingine sanamu yake ni fimbo imekaa ndani. Ile fimbo akiambia matatizo yake anahisi kwamba ni Mungu amesikia Mungu wake. Anaiabudu fimbo au bakora. Mwingine anaabudu nguo ya bibi yake, ya babu yake aliyoachiwa, ile kaniki au nguo nyeupe, wanaiabudu. Wengine sanamu zao ni makaburi. Wakienda makaburini wanaomba matatizo yao kwa mababu na mabibi wafanye nini? Wawasaidie. Lakini Biblia inasema hatuna mawasiliano kati ya watu waliokufa na walioko hai. Wanaenda kwenye makaburi wanasema, babu fulani nisaidie, maana nimekuja mbele zako, naomba nisaidie. Anaabudu ile kaburi, na mapepo yamesimama pale, ndio yanaanza kuchukua ile nafasi kama ya babu yake. Sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaabudu miti, milima, mabonde, mito, si ndio? Ziwani kule kwenye maziwa, miti mikubwa, mibuyu, wanaenda kwenye mbuyu, kwenye mapango, sanamu wanaabudu kule ili Mungu asikie sanamu. Eneo jingine pia la sanamu, sanamu za kuchonga. Asema kisionekane kitu cha kuchonga katikati yenu mnachokiabudu, cha kutengeneza kisichokuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme kwamba sanamu, kuna makanisa mengine wanakuwa na sanamu. Sanamu anaenda pale anapiga magoti, si ndio? Anafanya na maombi kwenye ile sanamu, kisha anafanya nini? Anaondoka. Sanamu ile haiongei wala haisemi. Sizungumzi kwa habari ya madhehebu ya mtu, nazungumza kulingana na Mungu na namna neno ambalo linatuelekeza. Na wote waabuduo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu haiongei, ila tunamwomba Yesu katika roho, ndio anaweza kusikia maombi yetu, anaweza kusikia kila jambo, anaweza kufanya kila kitu. Dini zetu ni doctrine tu, ni mpango wa wanadamu walioweka, ni watu waliokaa wakakubaliana jambo fulani, tutengeneze sanamu ya Yesu, tukienda pale tuiabudu. Lakini sio Yesu, ila Biblia inatukataza. Sio dhambi kuabudu kwenye hiyo sanamu, sio dhambi, ila tu sheria ya dini yako ndio inayokubana mara nyingine kuabudu, sababu ya sheria. Amen. Sheria ndio inayofanya mtu kwenda kuiabudu hiyo sanamu, lakini sheria ya Mungu inamkataza kwenda kuabudu hiyo sanamu. Sikia, kuna sheria ya dini inayosema kwamba usipoiabudu sanamu wewe sio muumini wetu, sio wa kwetu. Ila sheria ya Yesu inatukataza kuabudu sanamu, kitu kisichoongea, kiwe ni cha kuchonga kwa plastiki, kiwe ni cha kuchonga kwa nini, kwa jiwe, kiwe ni cha kuchonga kwa ubao, kiwe ni cha kuchonga kwa kitu chochote, kukifananisha kama Mungu, ili kichukue matatizo yetu kipeleke mbele za Mungu. Hapo ndio shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza hilo eneo namna ambavyo lazima kuna wakati ukishakuwa mtu wa kiroho ni makosa kuabudu sanamu, itakukosti. Mwambie Mungu, naomba nikuabudu wewe peke yako katika roho. So Mungu ni roho, nao waabuduo katika roho wanamwona. Amen. Nafikiri umeshanielewa. Eneo jingine nasema waongo wote na waongo wote. Kuna watu wanasema hivi, Uongo mtakatifu. Kuna uongo mtakatifu kweli? Ulikuwa ni uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu, eh? Hakuna uongo mtakatifu. Nilizungumza uongo mtakatifu ili nisije nikagombanisha. Tumia hekima ya lugha nyingine, usitoe majibu ya uongo ambayo sio kweli. Hakuna uongo mtakatifu. Bora utumie lugha nyingine ya majibu mengine ambayo yanatengeneza mazingira ambayo sio uongo. So Mungu anasema pia watu hawa hawataweza kurithi uzima wa milele. Ndio maana anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Wapendwa, safari ya kuelekea mbinguni bado iko pale pale. Mpango wetu haujabatilishwa. Unapokuwa umekula na kunywa, umebarikiwa, endelea kumwabudu Mungu ukijua kwamba iko siku tutauona uzima wa milele. Ni bora ukateseka maisha ya duniani, lakini ukaenda kuishi milele yote mbinguni kwa Baba.
Amen.
Sababu maisha ya duniani ni ya kitambo tu. Hizi changamoto ulizo nazo ni za kitambo tu. Dunia hii ina changamoto, mapito yapo. Ukiangalia utakwama jangwani, utakwama kwenye tope, utakwama, tutakwama. Lazima tusimame na huyu Yesu na kumwambia Yesu, naomba usinisahau kwenye ufalme wako kama yule jamaa mkini. Unikumbuke Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Ni nani anayejua kesho yake? Nani anayejua miaka yake? Nani anayejua? Kuna mtu anakufa Muhimbili saa hii, kuna mtu anagongwa na ajali saa hizi yamkini. Alitoka nyumbani ameaga vizuri, ninaenda fulani sehemu fulani, nitarudi, lakini walisikia kafa. Anatoka kwenye biashara yake amefunga vizuri, nyumbani kwake imekuwa muujiza kufika, kafia njiani. Badala ya kupeleka nyumbani, anarudisha wapi? Mochwari, kwenye friji. Sikia mwanadamu thamani yake jinsi ilivyo. Inafika mpaka nyumba inakukataa kwamba wewe umeshakufa, sio kwenda kukaa tena na walio hai. Lazima urudi kwenye friji, ukaweka kule mochwari, kwenye madro yale makubwa. Watu wanaulizana, mbona hatumuoni? Yuko wapi? Na hapa ni mjini, yuko wapi jamani? Nini kimetokea? Anyway, tuko hospitali tunamuuguza mtu kwa upendo kabisa, tumetumia gharama, tumehangaika, tumeuza nyumba, tumefanya na hichi, tumefanya na hichi, lakini baadaye amekufa. Haturudi naye nyumbani sababu tumeuza nyumba au kwa sababu tumeuza vitu vya thamani, kwamba ni wa thamani. Tutasema jamani, sasa tukamhifadhi wapi? Mochwari. Tusirudi naye wapi? Nyumbani. Sisi wenyewe kwanza tunamkataa. Wewe mwenyewe tu, hata kama ni mwanao, ni mume wako, ni mke wako, unasema hapana, inabidi abaki mochwari, mimi ndio nirudi nyumbani tukaandae mipango, sababu mimi niko hai, yeye kafa. Sasa hatujui kaelekea wapi, hatujui maisha yake. Maisha ni fumbo, tulijifunza. Kwa hiyo nachosema watumishi wa Mungu, wana wa Mungu wazuri, lazima ifike tutafakari maisha yetu tulioishi, tunaoishi hapa duniani. Sisi ni wasafiri, hatuna mji udumuo. Simaanishi kwamba utakufa leo. Wewe na nyumba yako hutakufa kabla wakati kwa jina la Yesu. Hutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Utakufa kifo kile ambacho Mungu ameamuru ufe, upumzike. Tena utakuwa umetengeneza mambo nyumbani kwako, umetengeneza na maisha yako. Wewe na nyumba yako mtauona uzima milele. Kama ukiomba inakuwa hivyo kweli. Hakuna kufa kabla ya wakati, vifo vya aibu. Vifo vya aibu, kupasuka kichwa, kugongwa na pikipiki, mtu amegongwa, amepasuka utumbo, ametoka kule, ubongo umemwagika nje. Kifo cha aibu. Kifo cha aibu. Alilewa pombe, kaendesha gari ovyo, kafa kifo cha aibu. Kaminywa pale, wanamtoa na mabati kule, wanapiga piga vile vinyama, angalau wafunge kwenye limfuko lile, lirambo lile, wakafukie kule. Hapi anagwa picha. Kifo cha aibu. Dhambi ya ulevi imempeleka mpaka amekufa. Ameendesha gari ovyo.
Amepigana, amechoma kisu, katobolewa jicho, kifo cha aibu. Hatutakufa vifo vya aibu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu wanapoenda kwenye nchi mpya, hata makaburi yao yanakuwa na baraka. Hata makaburi yako ikiangalia na kwamba lina mvuto wa Roho Mtakatifu. Makaburi ya watakatifu yanalindwa na malaika, hata kama mifupa yao iko chini ya kaburi. Biblia inasema makaburi yao huwa yanalindwa na malaika. Aliyekufa kifo cha Mungu, utaona jinsi watu wanavyofanya nini, wanavyoshughulika. Tena wana huzuni, wana furaha, alafu wanashughulika kweli kweli. Yaani msiba ule ni kama nusu sherehe. Hawana mashaka katika roho, hawana mashaka katika roho. Ukamwona mtu aliyejinyonga mwenyewe, sasa si ameamua kujinyonga mwenyewe. Unaona amekaa, kwa nini alijinyonga? Yeye kajitakia mwenyewe. Basi tumzike tu. Tuna uchungu sana, amekufa basi. Kifo hakina mshiko. Lakini kifo cha mtakatifu kina maombolezo ya furaha, kwa sababu alikoenda ameenda kwenye nchi salama, ameenda kwenye mji salama, ameona mbingu mpya. Wapendwa, tunaaswa kwamba tuendelee kukaa katika kusudi la Mungu, tuendelee kusimama kwenye kusudi lake, tuamini kwamba sisi duniani ni wapitaji. Iko siku tutauona uzima wa milele, iko saa tutauona uzima wa milele tutakapokuwa tumebarikiwa kula na kunywa na kubarikiwa kwenye shughuli za mashamba na biashara na maeneo ya kazi na kuwa na nafasi fulani kwenye maeneo fulani, umweke Yesu awe the best friend. Yesu awe ni best friend. Awe ni karibu sana na wewe, rafiki wa karibu muda wote. Awe ni rafiki kwenye shida, awe ni rafiki kwenye raha, awe ni rafiki kwenye majira yoyote, awe ni rafiki katika kila jambo, na zaidi tukiongozwa na Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndio king'amuzi chetu. Roho Mtakatifu ni king'amuzi chako. Anasesi, anajua taarifa zako, analeta habari njema, anatengeneza picha zilizokilia ambazo ziko safi, hazina mawimbi wala hazina dhoruba. Mawimbi yako yanakuwa shwari kabisa unapokuwa na huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumeaswa siku ya leo tukumbuke safari ya maisha yajayo, kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani, hatuna mji udumuo, tunausubiria taji, ule mji ujao, mji wa uzima na familia zetu. Tuifanye kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu pasipo kujali muda. Fanya kazi ya Mungu ukiwa hai. Fanya kazi ya Mungu kama utafanya tena. Kama Mungu amekubariki kuwawezesha watumishi wa Mungu kwa ajili ya sadaka kuipeleka Injili, toa. Kama umepewa huduma yako ni maombi, omba. Kama umepewa kuwakirimia watu baraka na kuwatia watu moyo ndani ya kanisa, watie moyo. Kama umepewa nafasi ya kufunga kwa ajili ya kanisa, fanya. Kama umepewa kazi ya kusafisha madhabahu na kuona kazi ya Mungu ende vizuri kila mahali inapokwama nasikia vibaya, oh, endelea kufanya. Ndivyo ambavyo tunaujenga mwili wa Kristo. Hatuna mambo mengine zaidi ya hayo. Jipendekeze kwa Yesu na yeye akupende. Jipendekeze kwa sadaka zako za mafungu ya kumi, sadaka za shukrani, sadaka za ulinzi, sadaka kwa yatima na mjane, sadaka kwa ajili ya makuhani wa Bwana Walawi hawa, sadaka kwa ajili ya watendakazi wa Bwana, sadaka kwa ajili ya watoto yatima. Oh, rabo saka, nataka nikwambie, jipendekeze kanisa linapojengwa, jipendekeze, weka alama kwa watumishi wa Mungu, weka alama kwenye madhabahu ya Bwana. Hilo tofali halitaka livunjike. Huwa msingi uliojenga, utasema hakika fulani alama yake inakumbukwa na vizazi baada ya vizazi. Unapofanya jambo la Mungu, hufanyi kwa ajili yako tu. Mungu atakukumbuka kiroho. Mungu anakumbuka mpaka uzao wako. Ndio maana mtumishi wa Mungu akawaambia kwamba katika kubariki takubariki Ibrahimu, katika kuongeza takuongeza, wewe na uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Kwa Mungu atakuongeza kwenye uzao wako, hata kama ulishaondoka duniani, alama yako itaendelea kuwalinda wale. Na wakisachi wakiangalia kusema, unajua baba yetu alikuwa ni mtu wa kanisa, baba yetu alikuwa ni mtumishi mzuri, alipenda kazi ya Mungu, Baba yetu alikuwa ni mchungaji, baba yetu alikuwa ni mwombaji mzuri, anatujengea msingi mzuri. Ndio maana unaona haya, ile mbegu inaota mpaka kwa vijukuu na vitukuu, inaambukizwa kwa watoto na kwa watoto inaingia kwa watoto wa watoto hawa na kwa watoto. Kwa hiyo unajikuta kwenye familia yako umemzalia Mungu kizazi bora chenye kumcha Bwana. Watu hawajajua katika kumzalia Mungu pia ni pamoja na utendaji kazi unapotumika, vizazi vyako vinavyobarikiwa ni injili inayoendelea, hata kama haupo, injili inayoendelea, hata kama umelala chini ya ardhi, Mungu alishakutoa katika maisha haya, huko mbinguni injili ya vizazi vyako vinaendelea, vinaendelea. Na wakati mwingine Mungu anakwambia ngoja nikufungulie macho uone, angalia mwanangu, mtoto wako alimzaa huyu akamzaa huyu. Unaona roteti yako, unaona cheni yako, unaona unavyotembea, unaona upako unavyotembea kwa watoto wako, ulifanya jambo jema. Oh, bravo sana liama saka, ni injili inayotembea kutumika katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako. Ni jioni njema uliyoifanya watoto wako kujifunza neno la uzima. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya upendo wako. Tuwezeshe kuona uzima wa milele baada ya maisha haya. Tuwezeshe maisha haya tuliyo nayo yana changamoto, yana vita, yana kukwazwa, yana kuumizwa, lakini kwako wewe Bwana unatuvusha na zaidi ya kutuvusha, unatuinua na zaidi ya kutuinua. Ubarikiwe Bwana Yesu, uinuliwe mfalme wa amani. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kututetea, endelea kutuongoza, endelea kutubariki katika maisha tuliyo nayo. Tunahitaji kuona uzima wa milele baada ya maisha haya, e Bwana, tukauone uzima wa milele baada ya maisha haya, mfalme wa amani. Tusaidie kila mmoja wetu hapa, kila familia, kila nafsi ikauone uzima wa milele. Tunaomba kazi yako Bwana ikasonge mbele, kanisa lako likasonge mbele. Mungu tusaidie, tusaidie kama kanisa kuwaleta watu kwako Bwana, tufanye kazi ya mavuno shambani mwako na kuwaingiza kwenye ufalme wako. Tunakurudishia heshima na shukrani. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya somo hili zuri, amen, ambalo imetuwezesha siku ya leo. Mungu akubariki sana.